Haya, sumilana ya midzi.
Ai,
Hapa ni Radio Kaya, kitovu moja Pwani, and I'm your host Papa Kalu. Leo niko na watu wazima hapa ndani ya show. Niko na Hams Munga na unajiita nani?
Katumbire.
Unajiita, unaona jina lako lingine.
Baba mlezi bro. Mimi nalea mpaka mabata kabisa.
Heshima yako si. So karibuni sana. Leo tuko na maswali rahisi kabisa. Swali letu la kwanza, tutaanza kumpatia my brother Hams Munga, baba mlezi ukipenda, heshima yako. Sijui utatueleza vizuri. So wewe ni daktari wa zamu pale hospitalini, alafu mama mkwe wako ameletwa, anataka kujifungua, anafaa kuzalishwa yani nani, alafu wewe ndio daktari wa zamu mwenye umebaki pale, manesi wameshatoka washaenda nyumbani, ameletwa ni time za emergency, wewe ndio uko pale ndani, huwezi pigia mtu arudi hospitalini kumshughulikia, na analia, anapiga kelele, "Nisaidie baba, nisaidie baba."
Mama mkwe wangu. Eh.
Alafu wewe kama wewe sasa, ni ukizingatia kwamba ni mama mkwe wako, wewe unafanya nini pa?
Ha, bro, kazi na mama mkwe wapi na wapi?
Ni mteza.
Mzazi wangu amekuwa ni hivyo hivyo. Anamshalisha roho safi. Safi.
Kwa hivyo wewe unamzalisha.
Amina namzalisha bro, ngoja nikwambie kitu kimoja because unaona the moment nitamwacha adhurike, mimi jambo la kwanza nitakuwa nimejishushia heshima ya kazi, jambo la kwanza. Jambo la pili nitakuwa sina trust kwa watu wengine wowote wale. Unaelewa? Ni mama mkwe, hao ya mama mkwe tutaangalia baadaye.
Baadaye.
Sasa hivi tunaangalia kurescue maisha yake. Unaelewa? Ah, mimi namzalisha leo toto sana. Bei yake mbona kala kadano la shoria zamsaidia.
Alafu umeenda ugenini sasa pale.
Eh.
Muangalie, mtaangalia na kweli hivi macho kwa macho kweli?
Si lazima tuangaliane.
Ama utaenda kweli kwa ugeni kule?
Si lazima hata tuangaliane. Mimi naenda vizuri sana. Kisha vizuri sana. Kwani bro, ngoja nikuulize swali. What is the essence ya kuzalisha mtu alafu baadaye, kwani sasa mtu ambaye atamzalisha mkeo ama mke wangu tuseme, wakionana hawataangaliana?
Hao ni watu wengine, ni mteza huyu, tuongelea mteza.
Wataangaliana definitely. Sawa, mzamzalisha hapo sawa, ni kazini hali yao.
Ah, eto Hams Munga, baba mlezi ukipenda, si muite baba mlezi, heshima yake.
Na ikikalenda kaleza bidii sana.
Anasema anamza.
Ikalenda kaleza bidii sana jokala zamzalisha beta wana hai. Au kipata na kuna maya pia fresh.
Hiyo ya mwisho kali. Hiyo ya mwisho assume hujasikia.
Ayo usisikie.
Lakini amesema yeye atamzalisha. Lakini wewe uko pale pia nipe comment, jibu lako kwa comment section, niambie wewe ungekuwa wewe. Wewe kama daktari wa zamu, mama mkwe wako amekuja anataka kuzalishwa, wewe unafanya nini? Na hakuna mtu mwenye mpigia aje pale. Swali next tunaenda kwa dada yetu. Swali ni lile lile bado. Wewe ni ndio daktari wa zamu pale hospitalini, alafu baba mkwe wako analetwa kuna ule mshipa wa pumbu umemwangusha, anataka kufanya operation, na ni wewe ndio uko pale daktari wa zamu na wagonjwa wengine, wewe unafanya nini? Nipe vyala.
Ami katinda gengine masema.
Sasa wewe heri mzee afe.
Asante atakufa, lakini nitatafuta venye nitafanya haraka iwezekanavyo ili apate usaidizi kutoka kwa mtu mwingine. Yule ambaye hatakuwa ile siku hajaingia, nitampata, atakuja, maana nitaita wito kwa haraka jamani. Mimi siwezi havifai.
Huyu anasema ameshinda. Ah, besha be. Eh?
Ah, tukagenda bai kagakala.
Bro. Ta mimi nife na mkaza mwanangu aha.
Eh.
Ah, mwanangu nitengenezerani. Unajua maneno.
Ah, baya kagendi nika bai.
Hasa pale paka yualia kabisa ni baba mkwe, yani kama vile umeona, chukulia ni ile umeona babako analia.
Ah,
Najua toka uzaliwe hujaona babako akilia, si ndio?
eh.
Sasa amekuja analia kabisa, nisaidie mama, nisaidie mimi nafa.
Ami
Hata amefika mahali yasema yuafa, wafanya nini?
danda mwihira mtu mwingine mimi bai.
Hakuna mtu karibu ujue.
Ndapiga simu hala hala, maana simu za emergency zinahokelewa haraka haraka.
Eh.
Eh? Uone madze kulola gari.
Unaambia uko hapa Msambweni, lakini chukua ambulance, dereva chukua ambulance peleke Makadara huyu. Ama sasa upo mpaka Makadara.
Mbio mbio bana, maana kagaidi niki kagara yamba yule mtedza yule mbevyala yuya. Ah.
Hapo kuna tatizo sana.
Alafu ndamloladze bararoli. Ne?
Chaloleka.
Kirahuko nilekapirike kya ndamloladze yule.
Huyu hapa amesema ni rahisi sana.
Ah, kagededimika.
Anasema hata kijana vibaya pia anapita naye.
Kagenda hivyo.
Hata ukipata kona mbaya pia fresh yani.
Ya, ah.
Sasa wewe pale mtazamaji wetu wa hii ni Kaya TV by the way. Radio Kaya sisi tume advance.
Radio Kaya Digital.
Radio Kaya ndio ile tuko on top. So wale watazamaji wetu wa Kaya TV, tuambie pale chini.
Radio Kaya Digital kiufupi.
Wewe sasa ni yule mkaza mwana.
Bavia wako analetwa, analia, anapiga kelele, anasema anaumia, anasema nafa, anataka kufanyiwa operation, ako na mshipa wa pumbu. Wewe kama mkaza mwana wafanya nini? Hilo ni swali letu. Tunaenda kwa swali next. Labda tuanze na dada yetu hapa. Mbona ama nikuulize kwanza, ushaikula fare?
Kula fea bado sijakula fea.
Na labda ukipata
Lakini natarajia kukula moja, moja, mbili, tatu.
Ndio mjinga fulani.
Na mbona huwa mnakula fare?
Yategemea, wajua hatuwezi kutana na wewe siku ya kwanza, alafu kesho yake wanitumia fea eti nije kwako. How is that possible for me to come?
Sasa unataka tupatane kanisani?
Si eti tupatane kanisani, lakini jenga ule uhusiano mwanzo.
Eh.
Mjue huyu mtu nikimtumia fea atakuja ama atasila. Eh? Tengeneza hiyo uhusiano. Baada ya wiki wewe tuma fea. Yule msichana kama amekujua, kama amekuja vizuri, anajua kwako.
Basi
Yaani ni ile mtembeze kwako mwanzo. Ukifika kule acha kuharakisha baba.
Pole pole kwanza.
Pole pole, mpe muda ule mwanadada, mpe muda. Wiki moja, wiki ya pili, mpe fea aje. Atakuja. Kama hakuona vibaya ile wiki ya kwanza, atakuja. Lakini kama aliona vibaya, si nitakula fea mimi. Eh?
Haya, wanaume wote hata mimi niwatetee. Unaona mwanaume mkikutana leo, alafu kesho aende akutext ama kesho aende akutext leo akuongeleshe, akuambie kesho nakutumia fare uje. Ina maana huyo ni mtu amekutrust. Ni mtu mwenye ana trust haraka sana. So mtu kama huyo hufai kupoteza, usile fare yake, we nenda. Huyu jamaa amekupata sahi na ameshakuamini mpaka anakutumia pesa, akijua kuwa utakuja alafu usiende.
Ah,
Hiyo itakuwa ni vibaya sana.
zile zile mama,
Usizile, mbona uzile?
Zile by the way.
zile mama bana, kula
Kula.
Sasa ukipata mtu mzuri mwenye anakutrust ndio unakula sasa.
fea hiyo. Mambo ya kutrust na siku moja, ni trust gani hiyo siku moja?
Unamkomoa. We?
Kula fea mama, kula fea.
Hapo pagumu sasa. Hapo ni pagumu sana. Sasa ndugu yangu, labda nikuulize kiupande wako. Kuna aina nyingi za wanawake.
Ni kweli.
So niambie ni mwanamke gani ambaye labda wewe hawezi penda kuwa na mahusiano naye?
Mwanamke design gani au mwanamke gani?
Mwanamke gani, wa aina gani? Yani unajua zile tabia tabia, kuna vile vitabia tabia. Mwanamke gani ambaye huwezi kuwa na mahusiano naye?
Kidogo niseme mwanamke ambaye anaweka kipindi, yani kipindi
Wewe nacho mimi.
nikakumbuka crush yangu ni huyu hapa na anacho.
Ndio hapo nacho. Ah!
Wewe nacho bana. Sisi tuna tabu gani bana? Tuna tabu gani?
Alright. Mimi ni mwanamke ambaye siwezi taka kuwa na uhusiano naye. Mwanamke ambaye ana fake life. Mwanamke ambaye anapaka a lot of bleach. Mwanamke ambaye hajikubali kuwa yeye ni yeye. Unaget?
Hajikubali kuwa yeye ni yeye, au sio?
Eh, unaget? Eh? Alafu pia nyama nyama kidogo.
Au sio?
Eh, nyama
Wanasema
Za kunona,
kidogo.
kishunuu.
za mafuha.
Za kuona.
Au sio?
Eh, kidogo hapo tunaweza elewana.
Eh.
Lakini pia inategemea ninakuwa naye labda pengine ni ile ya kupita ama nakuwa naye katika kudumu.
Vinyiririke.
Kama ninadumu naye itabidi nimekaa na mtu kumchunguza kwa muda. Mtu naangalia tabia zake. Nikipata mwanamke ambaye ana tabia za mdomo bro, huyo atakuja kuvunja familia yetu ya mimi na wazazi wangu. Unaelewa? So unaangalia mwanamke ambaye anajiheshimu, mwanamke ambaye alifunzwa vizuri na wazazi, unaelewa? Lakini mwanamke yeyote bro, this is to all men nawaambia. Ukipata mwanamke yeyote ambaye leo na leo fresh, achana na huyo. Haki ya Mungu tena Mungu mmoja,
Kweli tena.
Eh.
achana naye.
Sisi ndio hivyo twakula fea bana.
Sasa mkipata mgumu mwasema ana maringo, ukipata wa rahisi pia mwatakaje?
Bro, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Kuna mwanamke ambaye nilimtongoza kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 3.
Mwaka mzima.
Mwaka mmoja na miezi 3.
Alafu kogodzani bana.
No, ngoja.
Eh.
Ah.
Mwaka mzima.
Wewe unapanda mnazi bro, unamwagia maji mpaka uanza kutoa madafu.
Bro. Bro,
Eh?
Temanga hinyo ziva.
mwaka mzima na miezi 3.
Eh.
And that lady, ile siku alikuja akakubali, I said thank you God, this is the woman I wanted. Unaelewa?
Eh.
But vyema havidumu bro, that lady died. Unaelewa?
Ai, pole sana bro.
Na alikufa akiwa ni mjamzito.
Pole sana.
So like so sasa siwezi sema kwamba sitapata kama yeye, lakini kufikia level ya kumfikia yule bro. Ah, yule mwanamke alikuwa amempenda na kweli alikuwa amenipenda kwa sababu ilikuwa inaonyesha.
Itakuwa ngumu.
Unajua Hakuna mwanaume ambaye anaweza kustress kitu hapo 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 hapo, bro, kama kitu chenyewe ni kama cha tabia mbovu mbovu.
Lakini acha kwanza Acha kwanza nitangulize pole, ngoja kidogo.
Lakini nina swali.
Acha kwanza nitangulize pole zangu kwa yaliyokukumba. Lakini nikuulize, kati ya ule mwaka mzima, je, ulikuwa unamtext kila siku ama ulikuwa wanyamaza? Yaani bro, zinaambia 365 days. Yaani siku 300 magana maha una 65.
Ukiongeza miezi, ukiongeza siku 90 hapo ni siku 455.
Una
Haya, kila siku asubuhi hivi, umeamkaje? Mimi nakupenda, nakupenda mimi na roho yangu yote. Ama ilikuwa ni vipi? Kila siku asubuhi.
Zamani hizo nakumbuka sikuwa na simu. Ni kipindi ambacho nilikuwa kidato cha nne wakati huo, na nilikuwa sina simu, lakini ni mwanadada ambaye hatukuwa tunasoma pamoja, lakini alikuwa anasoma shule jirani, lakini pia vile vile alikuwa chini yangu kiumri, lakini alikuwa ako mbele yangu, unaelewa? Kwa sababu nikiwa form 2 alikuwa form 3, nikiwa form 3 alikuwa form 4. So kipindi anamaliza ndo mimi nikaanzia sasa story. So nikimaliza hii kitabu hicho nataka kwenda college, ako ameenda college, ako nyumbani bado pale. So mimi nikitoka kwa sababu mimi si mtu wa boarding, mimi mtu wa day school, eh. So nikitoka chuo nikaenda home, napatana naye labda once ama pengine twice. Sikuwa na simu by the way, for real. So ilikuwa ni ile time pengine tumepatana, najua kwamba pengine okay,
Jaribu kuongea yote uyamalize, lakini hayaishi.
Unaelewa? Nimejaribu mpaka ku incast bro, nampeleka mpaka out. By the way, out za kule kwetu mimi. Ilikuwa ni forest kule, karibu na forest bro, tunaenda kuangalia ndovu.
Alafu ziko msuhuni.
No, ile No, no.
Ndovu ama alikuwa mwenda kutafuta kone na inaitwaje tundukula au hizo
By the in the real sense, eh? Tulikuwa karibu na Arabuko Sokoke pale.
Tundukula zimejaa sana kule.
Hatuwezi ingia, tukavuka. Lakini kikubwa tulikuwa ni place ambayo watu wengi wangeenda kwa sababu wanataka kuangalia ndovu, kupiga piga mguu kidogo, unaelewa? So ni place ambayo ilikuwa inapendwa. So we could walk to that end. Lakini ananiambia, ona Munga, si ati sikupendi, but just give me time. Give me time.
Ah, mimi nina swali.
Hadi anakwambia sio ati sikupendi, just give me time.
Lakini give me time. Mimi nina swali kwake huyu. Huo mwaka mzima wote yule msichana, yaani wamtongoza tu, wamtongoza tu mpaka baada ya mwaka ndo
Baada ya mwaka na miezi 3. But let me tell you one thing.
Akakubali.
Do you know what?
Eh.
Nilipata virgin.
Ah, acha, hakuna mambo ya kuwa virgin wala nini.
For real, for real, like that is, hiyo ni ukweli ambao sijaiongea pale popote. That lady was very virgin.
Ah, hata kama ni very virgin, lakini bado tuko na physical touch, tuko na kila kitu, tuko na kila kitu. Huu mwaka mzima bana wewe. Eh?
Mwaka mzima.
Wewe alikuwa yasafisha rada pahali ili aje awe na we. Na wewe.
That doesn't matter to me kama alikuwa anasafisha rada kwa mimi siku give up. That the true definition of love. Unaelewa? But then I never give up.
Sasa wewe
Ah, acha kwa hiyo issue yenu ya sana unaona mtaka kujibizana. Hata mimi nikuulize Kadzo, on behalf of all women.
Yes.
Wewe huo unasikiaje mwanaume akikutongoza sana na unamkataa? Yaani ule muda mrefu wenye mwanaume anafaa kutongoza anafaa.
Ana simu.
Yaani ule wa kusimp yani, unaona? Anafaa kuwa muda gani?
Ah, kwa muda hapo siwezi sema, lakini kwangu mimi
Kajamaa kila siku anakuambia nakupenda sikutaki, nakupenda sikutaki. Unataka kuwa huo wasikiaje yani?
Huyo wanakupenda alafu mimi simtaki, huyo akubali tayari hiyo sitaki yangu kwanza mwanzo. Eh,
Akijaribu kuforce wewe unasikiaje?
hiyo kuforce haileti shangwe bana. Kabisa.
Huo unaboeka.
Wewe mimi nakwambia mimi sikutaki, sikutaki. Nina mipango yangu, kwa nini nasema sikutaki? Alafu kuna wale wamwambia mpaka mimi nina boyfriend. Ya kuambia nipe nafasi kidogo huko nishikilie.
Nikuonyeshe kuwa mimi ndo jembe.
Nikuonyeshe kuwa naweza kuliko wewe mwingine. Mambo gani sasa hayo wewe?
Hiyo ni kujishusha thamani by the way. You know? Angalia mwanaume yote ambaye atakwambia cheki nipatie nafasi na mimi nikuonyeshe kwamba naweza. Angalia the term nikuonyeshe naweza. Unaelewa? The term nikuonyeshe naweza, it means kwamba amemwandarate yule mwanaume wako. Unaelewa? Of which ni ukosefu wa heshima bro.
Ndio hivyo, ni
Si ukosefu wa heshima.
Angalia kama unatafuta, kama unakatia dem na amekwambia mimi niko na mtu, find other means kupata, lakini si kuonyesha eti sijui oh, mimi naweza kufanya better kushinda yeye.
ukosefu wa heshima. I can do better.
Ni ujinga bro.
Better gani?
Mimi unaona naweza explain hiyo kitu in football terms. Mimi nilikuwa nacheza mpira bro.
Wewe namba 9.
Mimi nilikuwa napiga uwanja mzima. Au usiulize.
Namba 6.
Wewe napiga uwanja mzima. So kwa ball tulikuwa tunapiga zoezi, nilikuwa kule nje kila siku. Sasa unasikitika unaona jamaa amewekwa position yenye unaweza piga vizuri sana. Mpaka mwambia kocha, nipe siku moja nikuonyeshe kwa mimi hakuna mtu ananishinda hapo uwanjani, unaona? Nakwambia tulia kwanza. Nipe chance nikuonyeshe siku moja nikuonyeshe kwa mimi ni mnoma kushinda yule jamaa pale, unaona?
Nataka nikujibu. Sawa, ngoja. Nataka kukujibu. Wakati huu mwenye mwenzako anacheza, huwa ana perform ama haperform?
Namwangalia ana perform lakini za perform better kumshinda.
Ngoja hapo hiyo lakini toa. Ngoja. Sasa hiyo better kumshinda, tafuta uwanja mwingine ambao unaweza kuwa na mpira mwingine uperform better kumshinda.
Wacha hivyo.
Ah, sasa acha niwapatie mfano mwingine.
Hiyo
Eh.
Mimi najua niko na uwezo. Acha nitumie jina la Messi, unaona.
Eh.
Mimi nimeona niko na uwezo wa Messi. Nimeona mtu ako pale ndani, uwezo wake ni wa labda kama ule jamaa Manchester City anaitwa Grealish.
Eh.
Yule jamaa anakimbia kimbia akienda kuanguka. Messi anakata anaingia. Mimi nasema mimi nikiingia hapa naweza kata na mimi nataka hapa, sitaki game nyingine.
Eh.
Nataka hii game mimi.
Sasa huwezi kwa sababu tayari umechelewa. Yes,
wacha hata hivyo.
Refa, refa nipe dakika 2.
ngoja ngoja ngoja. Ngoja zungumze huyu.
Sikiza basi. Hata wewe mwenyewe ukapewa ile nafasi, hautafanya kwa muda mrefu. Maana wewe wataka kuja unionyeshe tu kuwa wawe.
Exactly. Eh.
Super sub.
Sasa wewe utakuja tu uchape mambo yako hivyo, yakiisha umeenda. Lakini yule you are perform pole pole.
Let me tell you one thing, eh?
Venye wewe wasema yani haperform kukushinda wewe. Yani yeye ako na perform yake iko chini. Lakini kumbuka yule anako kwa muda mrefu.
Ako kwa muda mrefu na yuko hapo kila wakati.
Lakini wewe utakuja tu unaonyesha superstar wako alafu ufanye nini?
Usepe.
Uende. Sasa bana.
Unaumiza hata mpira, man. Ah, sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Noma sana. Ehe.
Mimi kuna kipindi, bro, na lakini hili swala hili chenye nataka kukizungumza msianze kuniuliza body count yangu ni ngapi.
Wakikuuliza sema moja.
Mapema.
Ah, moja gani?
Ehe, sawa.
Bodi mmoja wewe.
Ni zaidi ya 100.
Ah, wanibwaga.
100.
Moja moja. Si 100 ni moja.
Mmoja.
Wataka kuwa nabii?
Mmoja.
Wataka kuwa nabii?
Mmoja bana.
Sawa, ni hivi.
Eh, huyu jamaa ataka kuwa Sulemani.
Ndio hivi. Mimi kuna kipindi nishai katia mwanadada. Sisemi ni kwa muda mrefu. Lakini nilimkatia akaniambia, "By the way, Munga, I'm sorry, I can't kwa sababu I have a man ambaye nahisi kwamba tunaweza tukapelekana mahali." Unaelewa? I feel kwamba huyu mwanaume ambaye niko naye tunaweza tukapelekana mahali. You get? So, si kwamba sikutaki, you are handsome, of course I am.
Alikudanganya.
I am handsome, nina ndevu, lakini akanipatia reasoning za kwa sababu gani hawezi kuwa unaelewa?
Za msingi.
Za msingi. I feel kwamba nitakuwa nimeoffend my child ama girlfriend wangu kama nitamsaliti na kuwa na wewe.
Na wewe
Lakini you are very handsome. Mimi nakuombea Mungu upate wako ambaye atakufaa.
upate wako.
You know what?
Ah, mimi maombi yako siyataki.
Ngoja, ngoja.
Ah, nakuombea mimi
By the way, we
Eh.
bana.
became friends with that lady. Akamwambia, akaniambia, "Okay, we can be friends, but hatuwezi tukafanya over friendship." Unaelewa? So ikafikia pahali chali yake akaja akamwacha mtoto vibaya. The person ambaye alikuwa anamtrust akaenda akampata analala na dadake yeye msichana.
Dadake.
Dadake kabisa, yani wa tumbo moja, na they were twins. Na they in fact unlike twins, I then and I say our see identical, hawafanani lakini ni ma twins. Unaelewa? Na the dada alikuwa anajua kabisa kwamba huyu ni mshirika. Akienda akampata kwa nyumba yake.
Hii story next time kama tunakuja na story kama hizi mnakuja na glucose kwanza tunalamba alafu tupumzike kwanza na tuendelee.
So huyu mwanadada kitu ambacho alifanya anajua kwangu. Unaelewa? Alinipigia simu, "Where are you?" Nikamwambia niko home. Akaniambia, "Okay, sawa." Hakuniambia anakaa. Nipata mlango unagongwa, kufungua ni yeye. Aliketi kwa kitanda, kuna viti kwangu, aliketi direct kwa kitanda, akaniambia, "Hams, I want to tell you something. Is this, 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 this and this." Nikamhurumia, nikamhug, ndio ikawa imeenda hivyo.
Ah, baba we.
Yeah, lakini what I'm trying to mean, I'm trying to mean kwamba ngoja kidogo.
Lakini za kukataliwa umekataa kutuambia. Yaani kuna ile umeshika nini utakwira katali kusema unasema ugwira tungula kusema.
No, I'm trying to mean, mwana dada alikuja akanielezea story yake kwamba alikuwa heartbroken. By the way, acha tuongee tu ule ukweli wa Mungu. I tried to give her ushauri kwa sababu alikuwa rafiki. Ngoja.
Sawa, next time ndo tupatie ile story zenye ulikataliwa sasa tusikie ulikopataje pataje.
Bro, kataliwa mbovu.
Eh.
Mbaya mzee.
Sasa ndio hiyo sasa umeshika panya watu ambia umeshika, lakini kama ni sungura useme
We bana.
umebana.
Mimi by the way kwa maisha yangu na mwanamke mmoja tu peke yake ashanikataa.
Alikuwa mmoja tu peke yake.
Mmoja peke yake. For real.
Na basi wewe inaonekana hujaomba sana. You're not a beggar, sio?
I'm not a beggar, bro.
Ah, au sio? Wewe ndio wenyewe.
By the way ni mtu mmoja tu peke yake ambaye ashanikataa.
Kisa.
Na hata sijui kama kisa ni nini. I wish naweza kumtaja.
Ah.
Lakini bana, mimi mwanamke ukiniambia umenikataa, umesema sikutaki, ni sababu ya hii hii na hii, lakini nakuombea upate mtu mzuri. Nakwambia tayari maombi yako siyataki, sababu wewe ndio ulikuwa mzuri wangu mwenye nilikuwa natafuta. Tulia.
Wewe ni mzuri
Kama
Ah.
wako, ngoja.
ni kuomba kama
Huyo ni mzuri wako, lakini kwa Mungu hujui kama mzuri wako ni upi.
Yes.
Ah, we kama ni kuomba basi jiombee wewe wangu, sasa unaniombea nipate mzuri mwingine.
Nitakuombea bado upate.
So acha nikuulize swali Kadzo.
Tumalize.
Yes.
Hili ni swali la mwisho alafu tunakafunga. So labda ushaitaka mwanamume Ukamkatia ama ukamuonyesha dalili zozote za kuwa unamtaka alafu akakukataa?
Ah, mi bado.
So wewe hujaitaka, yani unatakwa lakini hujaitaka.
Nishaitaka na venye nilitaka nilipata.
Clap for yourself.
Hey!
Makofi kwako.
Ndo wanawako wao weka chambo gani pale ambapo ukikurusha hivi lazima utanasi?
Ah, hakuna cha chambo lakini ni uaminifu.
Hata styles.
Mwaminifu.
Yeah, and seme tu
Hata vile una approach dem mwanamume bana wakati mwingine matters a lot.
venye tu unajipresent we mwenyewe venye unajipresent.
Hebu ambia ule msichana kwa pale nje ulitumia mbinu gani leo ya chambo?
Hiyo siri yangu bana.
Basi unajanjarusha, yaani girl child for girl child, unaona?
Hiyo tutaongea kwa girl conference.
Kama mimi kuna mwanamke pale anaangalia, unaona kama mimi naweza kupatia tu some tricks wanaume, some tricks zenye labda naweza fanya, yani boy child for boy child, unaona? Naweza mpatia some tricks pale. Sasa wewe hebu waeleze kidogo tu, kidogo. Unaambia tu mimi nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, ndio jamaa akajipa yani. Unaona? Unaweza kuwa ulijifanya hata umtaki, unajifanya upendi wanaume, alafu yeye jamaa akaona huyu dem basi kama vile apendi wanaume, unaweza kuwa naye awe wangu peke yangu, unaona?
Ah. Wacha
Labda uliwiniwa akili yake kihivyo, unaona? Sasa basi unaweza tuelezea kidogo.
ya kwanza kabisa kuwa mrembo.
Eh, hiyo nao kali. Ehe. Ehe.
Kuwa mrembo tena ukuwe na roho safi, alafu heshima zako pia ziwe. Hawezi kuwa leo utamwendea ule mvulana kuwa wamtaka, si ndio? Akikwambia kuwa unajua ni ile mara ya kwanza pia mvulana atashtuka, msichana ananifuata bana. Ikwaje kuwaje, hata anaweza hata kataa ile mara ya kwanza, by the way anaweza kataa kabisa. Lakini ile tu wamfuata, bado wamfuata, bado wamfuata. Lakini wanasema pia usimfuate sana. Atataka kukujaribu.
Atajua wewe ni desperate.
Atakuona wewe ni uko desperate. Kwa hivyo asemekana usimfuate sana. Ni ile tu, lakini wewe fanya, yani jaribu kuwa rafiki naye, muelewe yuko vipi, alafu ndo uanze kupiga shuti shuti zako pale.
Au sio? Zikalikali zile mitego yenye.
Yaitwaje? Wanaambwa nyapa nyapa.
Ah.
Nyapa nyapa.
Unajua hiyo.
Kunyapa. Ah, bro.
Mambo yako sana.
Ah, mimi si mambo yangu. Mimi nikitaka nendaga direct bro, mimi waga sifichi by the way.
Ah.
Mimi nendaga direct.
Unajua ni uende polepole, maana wewe msichana, unajua it's a rare case kupata girls ndo wana approach nini boys. It's rare. Kwa hivyo wewe nenda polepole, alafu usikuwe that desperate. Ukiwa desperate atakuona huyu msichana ni zawahi huyu, atakubali haraka, afanye mambo yenye anataka nini chochote, alafu atakuacha.
Nikuache pia.
Lakini wewe just kuwa na heshima yako, hata kama alikuwa hakutaki, lakini akiona mienendo yako iko sawa, atajipa. Atajipa bana.
Hey, shukran, shukran. Hapo wale akina dada, wale dada zangu mmepewa some tips za kuingia pale.
Kwa hivyo hilo swali huwezi niuliza mimi bado.
Hilo swali, wewe ushaitongozwa kweli na msichana?
Ah, we.
Oh, kwa handsome huu mimi na
Kwani sababu bro?
Ah.
unaona kwa handsome huu mimi naweza nakosaje kutongozwa bwana?
Mimi niko sure, unaona. Mimi acha nikwambie ukweli bro, sababu wanaume watu fichana, unaona.
Eh.
Mimi huyo dem mwenye naweza sema, huyo dem mwenye unasema alikukatia, mimi nakwambia tu, nikwambia tu hivi, hata yeye mwenyewe anafaa kusikia dem anatesa.
Eh. Ah!
Sababu mimi sijakatiwa na wewe, mimi na wewe tuna tofauti bro, sura zetu ni hizi hizi. Sasa mbona ukatie mimi nisikatiwe?
Sasa bro, watu waangalii sura.
Bani.
Watu waangalii sura bro.
Mbona wewe wakati waje mimi nisikatiwe?
Pochi, pochi bro.
Pochi lipi?
Pochi nene.
Pochi lipi hilo?
Bro,
Pochi nene.
Eh?
pochi mzee. Okay, anyway, let us come back.
Pochi lipi?
Unajua wanasema kwamba content wakati mwingi ni uongo, lakini wacha niseme ukweli. Bro, mimi nakatiwa sana. Yaani sasa hata sasa bro, tuseme nikufungulie account yangu ya Instagram.
Wakati wa chapati supu na mama ntilie ama wakati wa nini?
Aya, ngoja bro, tulia.
Ama wakati wa sukuma?
Mimi natongozwa na wadada bro.
Wanakutongoza.
Ah.
Walai, by the way.
Wanakutongoza. Unajua bro,
Uko sure si Kwale wa
Mimi niko na evidence.
ngoja, ngoja, huyu jamaa, unajua kutongoza ni ile kubembeleza mtu ili upate faida fulani.
Kwale huko.
Sasa huyu jamaa ni msanii wa bango. Labda anatongozwa na wasichana awaimbie bango.
Ndo hivyo wamwimbie.
Ah, bro.
Hey, thank you sana kwa wale wenye wametegea mpaka mwisho.
Hiyo umenikataa niongee, lakini ningeongea ningechoma tu.
Thank you kwa hiyo tuongea next
Nishatongozwa mpaka na bibi ya rais.
Wewe wewe.
time.
Lakini si rais wetu wa Kenya.
Eh, ni mtu aitwa rais.
Bibi ya rais.
Asi.
Huyu ndugu yetu huwa anatongozwa na wasichana ili awaimbie bango. So kwa wale wenye mmetegea, thanks sana. Share nani maoni yako pale kwa comments. Tuongelee issue nyingi by the way. Tumeongelea issue kama vile ya wewe ni bavya, unaona?
Umepelekwa hospitalini, unaenda unapatana na mkaza mwanao ndo ako kwenye zamu. Sasa yule mkaza mwana, wewe kama mkaza mwana utamhudumia bavya yako ama utamwacha aumie? Alafu tumeuliza swali lingine pale, tumesema wewe daktari wa zamu, alafu mtedza analetwa, mtedza anakuja yualia, mtedza analetwa kabisa, huyo hapa analia. Wewe kama mtedza utamhudumia mama nani mtedza wako ama utamwacha? Tupatane comment section. Hii ni Radio Kaya, mimi niite Papa Kalu, wageni wangu Hamsi Munga na Kadzo. Thank you.